Tufungue Biblia zetu Waefeso mlango wa 6. Nitaanza kusoma mstari wa 10. Tusikie neno la Mungu. Waefeso 6:10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kumsibinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali ni dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja, nanyi mkiisha kufanya yote, simameni imara. 14. Kwa hiyo simameni imara mkiwa umeifunga ukweli kiunoni na kuvaa diri ya haki kifuani, nayo miguu yenu ifungiwe utayari tuupatao kwa ajili ya amani. Zaidi ya haya yote, twaeni ngao ya imani, ambao kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Vaeni chepeo ya wokovu na mchukue upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, mkiomba kwa Roho siku zote katika sala zote na maombi, mkikesha kila wakati mkiwaombea watakatifu wote. Mnakumbuka Jumapili iliyopita tulianza kujifunza vile Wakristo wote ambao wamwamini Yesu wanakuwa askari wa Yesu, kwa sababu maisha ya Ukristo shetani atapinga, ni lazima tuwe kama askari. Tukasema yule kuanzia mstari wa 13 tukasema adui yetu si mwanadamu, lakini anatumia wanadamu. Shetani ndiye adui mkuu na anatumia wanadamu kuleta chuki, kuleta dhambi katika ulimwengu huu. Tukasema shetani si mtu, ako na nguvu, anatumia watu kama vile alitumia Eva kuleta dhambi kupitia kwa Adamu, dhambi kaingia. Tukasema shetani yeye mwenyewe ni upepo, pepo mbaya, na anatumia wapepo wachafu, daimoni, kuleta dhambi katika ulimwengu huu, lakini yeye ameshindwa. Wakati Yesu alikufa msalabani na kufufuka, akaleta ushindi kwa watu wake wakimwamini Yesu. Shetani hana nguvu juu ya watu wa Mungu, kwa sababu Yesu akituokoa anatuondoa katika utumwa wa dhambi na wa shetani, kwa sababu anatuondoa katika shida, utumwa wa shetani na dhambi, akatuweka katika utawala wa Yesu ambao yeye mwenyewe ako na nguvu kushinda shetani. Kwa hivyo tumeahidiwa ushindi tukiwa na Yesu. Tukajifunza shetani anatawala ulimwengu huu wa wale ambao hawajaamini, hawajaokoka. Shetani anatawala. Hiyo ndio naona shida katika ulimwengu huu, hata katika siasa, mambo yote, kwa sababu mwanadamu yule ambaye hajaokoka ametawaliwa na shetani. Lakini wale ambao Yesu amewaokoa, Biblia inasema yule ako ndani yetu, Roho Mtakatifu ni mkuu kushinda shetani ambao ako huko katika ulimwengu huu. Kwa hivyo tukipigana na shetani, tujue tungane katika hiyo upande wa kushinda, kwa sababu Kristo mwenyewe alishinda kifo na akafufuka. Sisi siku moja tukifa, akirudi atatufufua na yeye, sasa tuishi na yeye hata milele, tukitawala na yeye. Baraka kuu. Na kwa sababu Tumeambiwa silaha Mungu yeye mwenyewe amepeana siku ya leo kuanzia mstari wa 14. Nataka tuelewe hizi silaha tumepatiwa sisi kama askari wa Yesu ni silaha gani na tutazitumia kwa njia gani. Na silaha ya kwanza ambayo tumeonyeshwa katika huu mstari wa 14 ni ukweli. Kweli ambao unapatikana katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kweli, ukweli ambao Mungu anataka tujue. Hiyo ni silaha ya kwanza, kumjua ukweli. Na ukiangalia vile Paulo aliandika, alitumia mfano wa askari jeshi wa Warumi na zile vitu silaha askari wa Kirumi walivaa kulinda mahali fulani katika mwili. Hizo silaha alilinganisha na zile za roho ili tuelewe. Kwa mfano, hiyo mstari ya 16 nasema, simameni imara mkiwa mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa diri ya haki. Anasema, anaangalia askari jeshi alipokuwa anaanza kuvaa nguo kama silaha. Kitu cha kwanza alifanya ni kujifunga kiunoni mshipi mkubwa, mshipi ambao ulimzuia asiumie huko chini, inamlinda. Alifunga mshipi mkubwa kiunoni. Na hiyo mshipi kiunoni, hiyo mshipi wa askari, hiyo mshipi ulikuwa inashikilia nguo zake ili zisimzuie akienda vitani. Na hiyo katika hiyo mshipi kiunoni aliweka hiyo upanga pale ili awe tayari. Na Paulo akaandika ukweli ni kama huu mshipi askari alikuwa amevaa kwanza. Akasema sasa, anaandika akasema kujua ukweli ni kitu ambacho ni lazima tuanze nacho, kama vile askari anza na kuifunga kiunoni awe tayari. Kwa hivyo kitu cha kwanza tujifunze siku ya leo tukiwa askari wa Yesu, ni kama vile askari wa Kirumi walipojifunga hiyo mshipi ya kuilinda. Kitu cha kwanza kama askari wa Yesu, kitu cha kwanza kujifunga tuwe tayari nacho ni ukweli ambao utatoka katika Biblia. Hiyo ndio anasema hiyo mstari wa 14 anasema hiki: kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kweli kiunoni. Anamaanisha ukweli ni kama hiyo mshipi wa kumfanya askari awe tayari. Hiyo anasema kwa sababu hata ukianza vita na shetani ni lazima ujue Mungu amesema nini kabla hujaanza. Unajua askari jeshi kabla ya kupeleka kupigana vita mahali popote ni lazima aende akafunzwe kazi ya kuwa askari jeshi au na ukweli, ajue jinsi ya kutumia kila kitu. Hiyo ndio sababu ikiwa unataka kushinda shetani, kitu cha kwanza lazima ujue Biblia inasema nini kuhusu wale Yesu amewaokoa, kama vile tumeifunza hata tunapigana na shetani. Lakini kitu cha kwanza ni ukweli ujue. Hiyo ndio kitu ambacho lazima ujue, kwa sababu usipojua Biblia na vile inasema mapenzi ya Mungu katika vita, hata huwezi kujua jinsi ya kutumia ile silaha zingine. Kama vile anasema huo mstari wa 17 anasema hiki 16, zaidi ya haya yote twaeni ngao ya imani. Imani yetu ndio ngao, na huwezi kujua jinsi ya kutumia hiyo ngao bila kujua imani ni nini. Nasema hiki kitu cha kwanza, kabla hujaanza vita na shetani, ni lazima ujue Biblia yani nasema kuhusu hii vita tuko nayo. Na Biblia inasema Wakristo ambao Yesu amewaokoa wao ni washindi zaidi. Ukianza kupigana shetani, wewe umeshinda zaidi. Inaanzia pale. Yesu atupatia ushindi zaidi, si ushindi tu. Na hiyo tunajua hiyo ni ukweli. Biblia inasema ukianza kupigana shetani ujue umeshinda, lakini Wewe ni mshindi zaidi. Hiyo lazima tuangalie vizuri. Angalia Warumi 8:37. Tunaifunza kitu ya kwanza, kabla upigane na shetani, uishi maisha ambayo ni matakatifu, maisha ambayo yanapendeza Mungu, ambayo itakupeleka mbinguni, kwa sababu unaishi kama Mungu. Lazima ujue Biblia inasema nini. Kitu cha kwanza inasema sisi tumeshinda tayari, lakini tumeshinda zaidi. Angalia Warumi 8:37 inasema, lakini katika mambo haya yote tunashinda, naam, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa hivyo ukiwa umeokolewa, ushindi upo. Lazima ujue kitu cha kwanza, ujue yale. Na huu ukweli, ukijua kweli umeshinda tayari na zaidi, maisha zaidi, itakupatia ujasiri kujua nitaishi katika ulimwengu huu na nitashinda shetani. Na hata Biblia inasema ukimpinga shetani atakimbia. Biblia inasema katika Yakobo. Kwa hivyo hiyo ukweli lazima ujue Mungu anamsema nini kabla hujaanza vita kuhusu shetani. Wewe umeshinda tayari. Na neno la Mungu ndio inakuongoza, kwa sababu ukweli uko pale. Wakati Yesu alikuwa anaondoka katika ulimwengu huu, alijua kitu cha kulinda wanafunzi wake ni ukweli ule alifunza, na yale wewe mwenyewe ataonyesha waandike. Na akasema ukijua ukweli utakuwa huru. Ukijua ukweli utakuwa huru, utajua hakuna shida. Angalia Yohana 8 iko pale 32. Yesu mwenyewe alifunza ili tupigane na shetani na tuishi maisha ambayo kweli yanampendeza. Ni lazima tujue neno lake. Tukijua neno lake kweli ndio kweli, tutashinda. Mathayo, Yohana 8, nataka tuangalie pale. Nataka huo mstari wa 32, Mathayo 8. Nataka 32. Anasema hiki, Yohana 8:31 na ya pili anasema hiki, anawaambia wanafunzi wake, na kile Yesu aliambia wanafunzi wake anatuambia sisi ambao tumeokolewa, sisi wanafunzi wake tujue ukweli, ukweli utatuweka huru. Anasema hiki, Yohana 8:31. Kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli. Hakuna mtu anaweza kuwa mfuasi wa Yesu kweli ikiwa afuate neno la Yesu, neno la Mungu. Na huwezi kujua neno la Mungu ukiwa hausomi ama hujui kusikiliza. Ndio tunasema ukweli kitu cha kwanza, kitaka kupigana na Yesu. 32 anaendelea kusema, ndipo mtajua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Inamaanisha wakati unaingia katika vita na shetani kuishi maisha ambayo ni matakatifu, unajua wewe ni mshindi, wewe uko na uhuru. Shetani hakuna kitu ambacho anakufanyia, unajua wewe ni kwa sababu unashika neno la Mungu, wewe uko huru. Na unajua ukijua yale hautafadhaika, hapana, utaendelea kupinga shetani kwa sababu unajua yeye Mungu ambaye amesema kitu, amesema ukweli. Vita ni ipo, lakini Kristo mwenyewe alisema utashinda. Ukiwa mwanafunzi wake utashinda, na huwezi kuwa mwanafunzi wake ikiwa haushiki neno. Ukishika hiyo neno utakuwa huru, hautakuwa unaogopa shetani hata akifanya nini. Utaendelea kuishi maisha ambayo kweli ni askari, umeanzia pale, umeifunga kiuno, ukweli unajua neno la Mungu. Hiyo ndio nasema. Lakini cha pili ndio sasa umejua ukweli, unajua neno la Mungu, wewe ni mshindi. Yesu mwenyewe ni kapteni wako na yeye ushindi tumeshapata. Kitu cha pili akasema hapa hata Waefeso, kitu cha pili, wale ambao wanamwamini Yesu ndio lazima ujue ukweli, wanapigana waanzie pale. Kitu cha pili ni lazima Wawe na haki itokao kwa Mungu. Nitaelezea kifupi. Angalia pale Waefeso 6 hiyo mstari ya 14. Kitu cha pili, lazima wewe mwenyewe Mungu amekupatia haki yake, iko pale 14. Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga ukweli kiunoni kwanza na kuvaa diri ya haki. Unajua huo mstari sasa nasema ndio. Sasa ukweli ni kwa kama mshipi umeifunga. Sasa unajua askari lazima ailinde kifuani, na alikuwa anatumia hii kitu kinaitwa diri, kitu ambacho kinamzuia asidungwa hapa katika kifua, kwa sababu moyo uko pale, hiyo diri. Anasema hiyo kitu ambayo askari alikuwa anavaa pale kwa Wakristo ni imani, ni haki. Unajua wakati Yesu anaokoa mwanadamu mwenye dhambi, anafanya mambo makuu. Kwanza anasamea dhambi zetu. Ukimwamini Yesu unaondolewa dhambi zako. Lakini Mungu akikuacha pale, utakuwa ni kama mwizi ambao ameachiliwa kutoka kwa koti kwa sababu amelipa faini na abadiliki. Mungu mwenyewe akituokoa anachukua dhambi zetu, anampatia Yesu, amwekea juu ya Yesu, akamwadhibu kwa dhambi. Na Yesu Mungu anachukua utakatifu na wema na haki ya Yesu akatupatia ikiwa ametuokoa, na tukiwa askari wa Yesu. Ndio kitu cha kwanza tuko na ukweli katika Biblia, na kitu cha pili tuna haki ambayo tumeipata kutoka kwa Mungu, yale ambayo Yesu alifanya, kutii kwake, utukufu wake, hiyo inakuwa yetu. Hiyo ndiyo kitu ambacho ni silaha ya pili. Ukweli kujua na Mungu ni silaha ya kwanza. Ya pili ni kujua tumebalika na Mungu. Mungu amekubali sisi kwa sababu tuko na wema wa Yesu Kristo. Hiyo ndio nasema. Na hiyo ni kitu cha pili, kama vile askari alitumia hiyo diri ya kuizuia asipigwe mshale na katika kifua. Haki ya Mungu, utukufu wa Yesu ndio silaha ya pili. Na hiyo silaha inatoka kwa Mungu mwenyewe kupitia wale ambao wanamwamini Yesu. Mtu yeyote akimwamini Yesu, Mungu anapatia haki, kibali. Kwa hivyo mbele za Mungu, ukiwa umeokolewa, haki yake ya Mungu ndio inakufanya akubali wewe kama ni wake. Na siku ya mwisho tutakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu, Yesu ndiye atakuwa mhukumu. Mungu apatia Yesu hukumu wote. Siku ya mwisho ukisimama mbele ya Yesu, Yesu atakukubali wewe kwa njia gani? Ndio dhambi zako zilikuwa zimefutiliwa mbali na kifo chake. Ni ule wema, haki, utukufu wake wa Yesu wakati umpatiwa, huo ndio Yesu mwenyewe siku ya mwisho ataona utukufu wa Mungu kwa wale ambao muamini Yesu. Hiyo itakuwa ni kibali waingie hata mbinguni. Kwa hiyo nasema hiki, ukiwa askari wa Yesu ndio ujue Biblia, neno la Mungu ikuongoze. Huo umeokolewa na kupata hiyo kibali, ndio inaitwa haki pale. Hiyo siku ya mwisho ndio itakufanya wewe ukubalike na Mungu Baba kuingia mbinguni. Unajua shida ya watu wengi katika ulimwengu huu, baada ya kutafuta wokovu, wanatafuta njia za kufanya vitu ili wakubalike na Mungu. Wanatafuta haki nyingine kwa mambo ambayo anafanya, lakini Mungu mwenyewe ameshapeana haki kutoka kwa Yesu kwa wale wote ambao wanamwamini Yesu. Hiyo ndio ilikuwa ni shida ya Waisraeli, na ni shida kwa watu ambao hawajaokoka na ni wenye dini. Wanafikiria kuna mambo wanaweza kufanya Mungu awakubali na siku ya mwisho awakubali kwa sababu ya yale wametenda. Hapana.
Hiyo ndiyo sababu ni lazima askari awe na haki ya Mungu, yale ambayo Yesu yeye mwenyewe alinunua msalabani na kufufuka. Wayahudi walikuwa na shida wakati wa Yesu, badala ya kumwamini Yesu waokolewe na wapate hiyo haki kutoka kwake, wakaanza kujitafutia haki nyingine. Hiyo ndio angalia Warumi 10 mstari wa 3. Watu wengi wataangamia kwa sababu hata wakiwa wanapigana hawana uwezo, kwa sababu haki kutoka kwa Mungu Baba haimo. Wanaitafutia njia nyingine ya kumpendeza Mungu, lakini haiwezekani. Hiyo ilikuwa ni shida ya Waisraeli. Hiyo ndio walimkataa Yesu. Walipomkataa Yesu, hiyo haki yako nayo, hiyo ndio alikuwa hawafai machoni pa Mungu. Angalia vile Wayahudi walikuwa wanaitafutia haki yao kwa njia zao. Hii haki tunasema ya askari ya jeshi ya Yesu inatoka kwa Mungu, na wengi wanaitafuta nje. Angalia Warumi 10. Nataka mstari ya 3, lakini tuanzie mstari wa kwanza. Ndugu zangu, shauku ya moyo wangu na maombi yangu kwa Mungu ni kwa ajili ya Waisraeli kwamba waokolewe. Paulo alikuwa na nia yake ni Wayahudi, watu wake, ndugu zake waokolewe. Hata sisi tunataka watu ambao ni zetu, hata watu wote waokolewe, hata tunataka. Lakini angalia watu wengine wanatafuta haki kando ya Yesu. Angalia mstari ya pili. Kwa maana ninaweza nikashuhudia wazi kwamba wao wana juhudi kubwa kwa ajili ya Mungu, lakini juhudi yao haina maarifa. Kuna watu ambao wana juhudi, wanaitia mkazo, wanafanya kazi mingi wakitafuta kubalika na Mungu kwa juhudi zao. Rumi 10 mstari ya 3. Kwa kuwa hawakuijua haki itokayo kwa Mungu, wakatafuta kuweka haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Anasema hiki Unajua katika ulimwengu huu kuna njia mbili watu wanafikiria wataenda mbinguni nazo, na moja ndio ya kweli. Kitu ya kwanza, watu wengi wanafikiria ili wapate kibali na Mungu ili waishi maisha ambao wataenda mbinguni. Wanafikiria nikiwa na juhudi kusoma Biblia, kuomba, kufanya mambo ambayo ni mazuri, kupatia kitu. Hapana, unafikiria utapata kibali, haki? Hapana. Haki ambayo ni ya kweli inapatikana kwa imani ndani ya Kristo, si vitu. Hiyo ndio hiyo silaha ya pili anasema hapo Waefeso 6 hiyo mlango wa 14, anahimiza ile ngao kama ile ya kulinda kifua na mozi, askari jeshi asiangamie. Hiyo ngao, hiyo diri hiyo ni haki ya Mungu. Angalia pale Waefeso 6:14. Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga, tulisema kweli katika kama mshipi, na kuvaa diri ya haki kifuani. Jua haki ndio anasema haki ambayo inatokana kwa imani ndani ya Kristo ndio itakulinda ukiwa askari ya jeshi. Sasa ukiwa umekuwa tayari, sasa unaenda vitani ukiwa umejilinda haki, umekubalika mbele za Mungu. Na shetani akija kwako na kufanya uwaze wewe hautashinda, Mungu mwenyewe amekuacha. Hapana, mkumbushe wewe umekubalika na Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe amekupatia haki yake ambao alikupatia wakati ulimwamini Yesu. Kwa hiyo hiyo ni silaha inaanza ukweli kama askari, haki, kujua umekubalika mbele za Mungu. Na kitu cha tatu anasema injili ambayo ni ya amani. Sasa kwa sababu ndio unaitangaza, hiyo ndio shetani anashinda, na ni kama miguu. Unajua askari jeshi alikuwa amevaa viatu ambavyo akienda hawezi kuteleza kwa sababu hiyo viatu imemshika. Analinganisha hiyo viatu na miguu kama Injili ambayo inaleta amani. Unajua wewe mwenyewe hakuna uadui miongoni mwako na Mungu Baba kwa sababu ya Injili. Hiyo ndio silaha ya tatu. Angalia mstari wa 14, 15, nasema hiki 14, 5, 15. Nataka 15 sasa. Lakini nataka zote silaha zote uangalie 14. Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kweli kiunoni kama askari na kuvaa diri ya haki kifuani, haki toka kwa Mungu Baba. 15, nayo miguu yenu ifungiwe utayari tuupatao kwa ajili ya tuupatao kwa injili ya amani. Nirudie 15. Kitu cha tatu, sala tatu. 15. Nayo miguu yenu ifungiwe utayari tuupatao kwa ajili ya amani. Unajua sasa unaanza kupigana na shetani, unajua ukweli kama umeifunga. Sasa uko na kitu ambacho ni haki ambao unajua Mungu amekubali wewe. Sasa kazi ya askari jeshi wa Yesu ni kutangaza injili ya Yesu, na lazima simame imara na hiyo injili. Paliokolewa na injili. Na watu wengi ukiwauliza injili ama kitu tunaita habari njema ni kitu gani? Mtu akikuuliza hii injili ambayo hata anasema miguu yao iwe kwanza inafungiwa huo utayari, hiyo injili ya amani. Injili inaleta amani. Amani gani? Unajua mtu ambaye hajaokolewa ako na uadui na Mungu kwa sababu ya dhambi zake. Yesu mwenyewe kupitia kwa injili ya Yesu, injili inasema Yesu mwenyewe alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akazikwa na akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa hiyo ndio injili ambayo inatuletea amani sisi wenye dhambi na Mungu ambaye ni mtakatifu. Hiyo injili ambayo inatuletea amani mbele za Mungu, hiyo ni kama viatu vya askari jeshi, kwa sababu askari jeshi akiwa na hiyo viatu ambavyo zinamshikilia chini hawezi kutekeleza akipigana. Sisi tukiingia katika vita kutangaza Yesu, hiyo injili kweli inaokoa, kwa sababu uadui wa watu na Mungu imeondolewa. Hiyo nataka mfuate hii silaha ya tatu, 15. Nayo miguu yenu ifungiwe utayari tuupatao kwa ajili injili ya amani. Msipuuze injili. Injili ya Yesu ni habari njema ya kwamba Mungu mwenyewe amemleta Yesu akafa kwa watu ambao ni wenye dhambi na akafufuka ili apate kusamehewa haki, kusamehewa haki. Hiyo ndio injili. Na hiyo injili ndio tunatangaza. Na wakati tunaenda kuitangaza ni kama askari ambao anatembea ikiwa miguu yake viatu vyake hakuna utelezi. Hiyo ndio anasema. Na unajua Biblia inasema wale ambao wanatangaza injili ya Yesu miguu yao imebarikiwa. Angalia Warumi 10. Wale ambao wanatengeza hii, kwa sababu tukiokolewa askari wa Yesu, kazi yetu kupigana na shetani, na shetani ataondoka kutoka watu wakisikia Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zao na kufufuka. Hiyo ndio injili. Anasema miguu yetu ifungiwe utayari wa hiyo injili ya amani. Na nikasema tukitangaza Yesu, Mungu anasema hata miguu yetu ni kama inabarikiwa zaidi. Iko pale. Itafuta kidogo pale ndio miguu yetu kweli imebarikiwa sasa. Iko pale Warumi 10, 14, 14 pale. Hiyo itapeana kama homework, mwende mkatafute Warumi 15 inatuonyesha yule ambao anatembea katika imani hii, lakini nimeipata mstari wa 15, Warumi 10, 15 uko pale, 15 uko pale.
Angalia pale, ikiwa tunatembea kutangaza Injili, neno la Mungu linasema miguu yetu. Angalia pale Warumi 10:15, tuanzie 14. Lakini ni kuhusu atajuaje jinsi tuangalie, tuanzie mstari 13. Nasema hapa, wakati sisi ni askari wa Yesu, tumeshajua ukweli, haki ya Mungu tuko naye. Sasa Injili ambayo inaleta amani miongoni mwa watu ambao ni dhambi na Mungu Baba. Wakati huo mtu yeyote akiamini hiyo Injili ataokoka. Angalia Warumi 10:13. Kwa maana kila mtu atakayeliita jina la Bwana ataokoka. 14. Lakini watamhitaji yeye ambaye hawakumwamini. Nao watawezaje kumwamini yeye ambaye hawakumsikia? Tena watamsikiaje bila mtu kuwahubiria? 15. Nao watahubiriwe wasipopelekwa. Kama vile imeandikwa, ni mizuri mno miguu ya hao wanaohubiri injili ya amani na kuleta habari mema. Angalia, ikiwa natembea na Yesu kama askari, na Waefeso 6 nasema 15 nasema miguu yetu iwe imefungiwa utayari wa hiyo injili ya amani. Hapo Warumi 10:15 nasema miguu yako ni mizuri wakati unatembea ukihubiri injili ya Yesu. Baraka kuu. Warumi 10:15. Nao watahubirije wasipopelekwa? Kama vile imeandikwa, ni mizuri mno miguu ya hao wanaohubiri injili ya amani na kuleta habari njema. Sasa ndio anasema hiyo ndio Waefeso 6 mstari 14 anasema 15 anasema hiyo ndio silaha ya tatu, kwa sababu unajua unatangaza kitu ambacho kinaleta amani, na shetani mwenyewe hawezi pinga ukweli. Sasa askari anatembea miguu yake. Waefeso 6:15, nataka hii ni silaha tunapatiwa, lazima tusalie vizuri. 15, nayo miguu yenu ifungiwe utayari tuupatao kwa ajili ya amani. Tukitangaza hiyo injili, hiyo ni silaha, kwa sababu hiyo silaha shetani yeye mwenyewe hawezi kupinga, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ametupatia huo kazi ya kuhubiri Yesu ambao ameokoa kwa kufa na kufufuka. Na hiyo injili inakulinda kwa sababu ni lazima watu wahubiriwe. Nakwambia kitu kimoja hapa, wale ambao Yesu amewaokoa, kitu cha kwanza anataka wafanye ni kushuhudia wengine Yesu anaokoa. Hiyo ndio tumepatiwa. Na hiyo kutangaza injili, Mungu atakulinda ili uendelee na kuitangaza. Hiyo ndio ni silaha nyingine. Watu wengi hawezi kuona hiyo ni silaha. Ni silaha kwa sababu wakati unahubiri Yesu kwa watu waokolewe, Mungu mwenyewe atahakikisha hautakufa mpaka ile siku kazi yako itakuwa imemalizika. Na kwa hiyo injili ni silaha. Hiyo ndio anasema ni silaha ya tatu. Alipomwangalia yule askari wa jeshi, ndiye ya kwanza alikuwa ameifunga kiunoni hiyo mshipi. Kwetu ni ukweli kutoka Biblia. Alijilinda kifuani, kifua dira ambalo hiyo ni haki kutoka kwa Mungu inatulinda. Ya tatu tunasonga kwa sababu tunajua wale ambao Yesu anawapeleka wakahubiri injili, miguu yao ni mizuri, na kuna kazi ambao watatekeleza, hawezi kufa kabla ya kazi ya kueneza injili itakapomalizika. Na leo ndasimama pale kwa sababu hizo silaha tatu zote ni saba, na lazima tuangalie vizuri. Nikasema nataka nirudie kwa sababu lazima mkumbuke, ikiwa Yesu amekuokoa wewe ni askari unapigana na shetani na amekupatia silaha fulani ili uendelee kushinda hiyo vita. Si yako, hata silaha ni zake.
Tukasema kitu cha kwanza, ili ujue utashinda shetani na kuingia mbinguni milele, ni lazima ujue ukweli wa Biblia, ukweli kwamba umeokolewa na Yesu mwenyewe amesema. Biblia imeandikwa, wale ambao wanamtangaza Yesu, wale ambao wameokolewa ni washindi, hata washindi zaidi, kama vile tumeona. Nasema kitu cha pili, haki, ukweli ndio kitu cha kwanza, kitu lazima tujue kinatulinda, ukweli wa Mungu kutuhakikisha tutashinda. Cha pili tukasema tunajua kuna silaha nyingine, kwa sababu tuko na haki ambayo inatoka kwa Mungu, na hiyo haki inatoka kwa Mungu. Kwa hivyo shetani hawezi kutuondolea hiyo haki. Tuna ujasiri kwa sababu tunajua Mungu amekubali sisi tutashinda. Na ya tatu, kwa sababu tunatangaza injili ya Yesu ambayo inaleta wokovu kwa wengine, ufalme wa Mungu unaendelea kuenea. Ukitangaza ni kama Mungu atakulinda ufanye hiyo kazi. Hiyo ni silaha. Watu wengi hawajui, wakati umeokolewa una kazi kuu ya kupigana na shetani, ukipeleka injili kwa wengine watoka katika giza na utumwa wa shetani. Ukifanya yale, Mungu mwenyewe atakuhifadhi, atakutunza. Ni kama hiyo ni silaha, shetani asikuangushe, ili uendelee na kutangaza jina la Yesu ambao ndio la pekee linaleta wokovu. Na ikiwa haujaokoka asubuhi ya leo, wewe haujaanza kazi kwa sababu wewe haujaingia katika wokovu wa Yesu kuwa askari. Hata baadaye utaona hata wokovu ni silaha nyingine baadaye. Lakini ikiwa hujaokoka, hauna ukweli, unasimama na huo ukweli, kwa sababu ahadi zote za sisi kushinda ni kwa wale ambao wameokoka. Ukweli ni kwa wao, hawana kitu cha kuifunika wasiangamizwe kama ama hawana haki. Mungu mwenyewe hawajawatia yeye wao haki yake, utukufu wa Kristo hawana, na wangali katika giza, hawana injili, hawezi kujua kueleza kitu, hawajui. Ikiwa hujaokoka, siku ya leo mwambie Yesu mwenyewe akuokoe, akufanye askari wake, uanze kutangaza jina lake, kwa sababu wale ambao Yesu ameokoa, amewaahidi wataendelea mpaka mwisho, mpaka wamalize kazi alipoitiwa. Habari njema, baraka kuu